Imewaonesha tofauti yetu na CCM iko wapi. Tofauti yetu na CCM iko wapi? Tukiamua jambo letu lazima tutalitekeleza. Jambo la tatu, uchaguzi umeisha. Sisi Chadema mkoa wa Mara tunachojua kuna kazi mbele yetu. Mwalimu Nyerere kwenye kitabu chake cha Tujisahihishe anazo nukuu, anasema moja ya nukuu muhimu na sababu iliyotusababisha tuweko leo hapa kwenye jimbo la Butiama ni kuomba baraka za Mwalimu Nyerere hapa nyumbani kwake, ili tunapopambana na CCM, CCM iliyotubadilisha sisi kuwa kama majambazi, wajue Mwalimu alipoona umuhimu wa kuanza mchakato wa kutengeneza vyama vingi, wako watu wachache sana kati ya wengi waliendesha kampeni ya kutisha watu. Wakati ule walikuwa wanatuita vyama vingi, uongo kweli? Wakaanza kusema vyama vingi vitaleta nini? Vitaleta vita kwenye Vyama vingi vitaleta mauaji.
Tayari kuyapokea. Peoples. Kwa hiyo kwa utambulisho huo mjumbe wa baraza la
Wakati ule nakumbuka ukiwa Chadema eti wanafanya hivi, wanatengeneza vibwenzo kwa magazeti, alafu wanaweka eti Chadema kazi yako eti ni uchomozi kwenye mifuko ya watu. Kwa hiyo walitengeneza kila aina ya kuogofya watu, ni kwa sababu walijua hawataki mawazo tofauti. Lakini kati ya wale wachache waliosema majority rule minority right, Mwalimu Nyerere alikubaliana, na ndio sababu mfumo wa demokrasia ya vyama vingi ukaanza mwaka 92 Tanzania. Baada ya ule mfumo kuanza, CCM haikutenda haki. CCM ilienda ikachukua viwanja vya mpira vyote ikajiwekea. Kienda sijui CCM Kirumba kiwanja chao, sijui CCM wapi hivi viwanja vya mpira vyote vya CCM. CCM ikaenda ikachukua majengo yote. Ikumbukwe wakati ule wale wazee walioko humu waliokuwa ndani ya CCM, wakina mzee Kakofia, si ulikuwa CCM mzee Kayere, wale mliokuwa chipukizi, sio vile vitu mlikuwa mnafanya, chama kilikuwa kimeshika hatamu, chama na serikali. Maana yake ni kwamba mali zilikuwa ni za serikali, kwa sababu wako wamama humu, wakina mama magari ya matangazo walikuwa wanaenda kujenga ofisi ya CCM. Alikuwa haendi kujenga kwa sababu anakijengea chama, alikuwa anajua chama ni sehemu ya nchi. Baada ya hapo CCM ikajimilikisha majengo yote. Ikatoka hapo ikaona haitoshi, tukawaachia hivyo vyote. Tunamtaarifu leo baba wa taifa hapa tulipo, CCM sasa imejimilikisha walimu, imejimilikisha polisi, imejimilikisha usalama wa taifa, imejimilikisha jeshi, imejimilikisha hata watoto wa shule. Leo tunamuomba baba wa taifa, sisi kama baraza la mashauriano mkoa wa Mara, kwamba kama kuna uwezekano wa kukemea, sauti yake iwazingire CCM popote walipo, iwatie hofu, kwa sababu CCM wanasababisha nuru ya nchi inapotea. Ndio sababu tumekuja hapa. Tumekuja hapa kumwambia baba wa taifa mambo ya kutekwa yalikuwa hayako Tanzania. Leo tunaongea hapa, listi itatolewa hapa, ndugu zangu wajumbe wa baraza la mashauriano. Wako wenzetu hawajui ndugu zao walipo. Wako wenzetu kwa sababu ya demokrasia ya vyama vingi ambayo iliruhusiwa na ikawa mradi wa serikali kuwa sehemu ya Jumuiya ya Madola, kuwa sehemu ya jumuiya za kimataifa, kuwa sehemu ya jumuiya za SADC. Serikali ilikubali kwamba itakubali kuwa nchi ya kidemokrasi, a republic country, baada ya kukubali kwenye nyuso za dunia ndani ya nchi.
Sisi ni waasi, sisi Chadema. Ndio sababu jana pale Dar es Salaam Mbagala, taarifa ya mwisho tulionayo, amekufa mwenyekiti mtunza hazina wa baraza la wanawake Mbagala. Jeshi la wananchi, jeshi la wananchi linaenda kuzuia Chadema isitoe hata rambirambi. Jeshi la wananchi, jeshi lile lile ambalo mwaka 2020, na sisi tuna wastaafu wa jeshi hapa ambao wamepigania jeshi. Mzee sijui alikuwa na renki gani kwenye jeshi, na wengine wako humu. 2020 lilitembeza tenki Tarime. Ni nani anayetoa amri kwa jeshi letu kufanya kazi za kisiasa? Ni nani anayesema jeshi letu Chadema ni adui wa jeshi letu? Ni nani ameambia jeshi la wananchi la Tanzania kwamba sisi tuna bunduki tunamiliki? Sisi hatujawahi kumiliki hata wembe kwa ajili ya vita. Vita yetu tunapigana ya akili na hoja. Hatuna mizinga ya bunduki. Sisi sio M23. Hatuhitaji jeshi la wananchi kuja kutufanyia vita sisi tunapopambana na Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji. Tunamuomba baba wa taifa aingilie kati kwa sababu tunaumia. Jambo la sita, CCM imeongeza chuki. Tumefika mahali hata kwenye misiba CCM imeleta ubaguzi. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa hivi mimi nikishiriki msiba wa mwana CCM sishiriki kwa raha, ninashiriki kwa sababu tu naamrishwa na neno la Mungu. Wale wengine ambao hawana dini kama mzee wa kimila ambaye alishastaafu dini, yeye hawezi kwenda kabisa. Anakuambia naenda kufuata nini hapo? Tumefika mahali tunakwenda kwenye msiba, CCM wanajiona wao, au tunaenda kwenye kusanyiko wanajiona wao wana standard, sisi ni inferior kwao. Haitatokea kwenye hichi chama cha Chadema sasa hivi. Tunamuomba baba wa taifa aingilie kati, na najua message hii inaenda kwenye familia yake. Familia ya baba wa taifa ni sawa sawa na familia ya Mahatma Gandhi. Mimi nimeenda India, nimeenda mpaka kwenye museum ya Mahatma Gandhi. Hakuna zuio lolote la mtu yeyote wa chama chochote ndani ya India kwenda kwa Mahatma Gandhi. Lakini hapa kwetu CCM inapanga mpaka namna gani twende kwa baba wa taifa. Baba wa taifa kwetu sisi Tanzania ni kama familia ya Bob Marley, ni kama familia za wapigania uhuru, kama familia ya mzee Mandela pale South Africa, ni sawasawa na familia ya mzee Kenyatta. Sasa hivi tunavyozungumza, baba wa taifa ajue mzee wetu Dr. Wilbrod Peter Slaa miaka 76, CCM imeweka kizuizini. Inamuumiza mzee, inamuumiza mzee. Ni kwa sababu wameacha misingi aliyoacha baba wa taifa kwenye kitabu chake cha Tujitaishi. Sasa hivi tunavyoongea, watoto wadogo wenye mmoja wao unaitwa Neto, ambao wamesoma kwa gharama za wazee, pengine ni gharama za waandishi wa habari hawa, pengine ni gharama za nyie mlioko humu, wengine wamechangiwa ng'ombe kwenda mashuleni. Watu wote ndugu zangu, mimi ni mwalimu. Watu wengi tunao opti kwenda kwenye ualimu kwenye nchi hii, hatuopti kwa sababu wachache sana tunapenda ualimu. Wengi sana ulikuwa ukimwona mtu anasoma education ameopti kwa sababu ya umaskini uliopo kwenye familia ya baba yake na mama yake. Anaona channel number 1, wacha nisome education, nikitoka hapa nitapata ajira, baba aanze kuishi maisha hata ya kupata shilingi 40,000 kwa mwezi kutoka kwangu mimi, nimnunulie baba godoro. Watu wamesoma tangu mwaka 2000 20, kumi na ngapi? 15. Hakuna ajira. Ajira iliyopo ni kila mwaka serikali ina fezi magari. Sasa hivi tunatembelea Toyota Land Cruiser version 2025. Ndio wanatembelea watu, hata wakurugenzi wa halmashauri. Prado version 2025, na maanisha toleo la 2025 ndio serikali inanunua gari sasa hivi. Lakini kuajiri mwalimu wa kumlipa sijui shilingi 350,000, hakuna ajira. Hawa watoto wametukana matusi kwenye miji yao. Hawa watoto wazazi wanawaambia mmekula fedha zetu. Hawa watoto akiamka asubuhi anaomba vocha kwa mzee yule yule ambaye alikuwa anamtumia ada shuleni. Kama hujai kusomesha hutaelewa ninachosema. Lakini wazee wangu nawaona humu sasa hivi ninavyoongea hali walionayo kwenye vichwa vyao. Wameenda wamejikusanya, wamepima kati ya inachofanya serikali na wanachotafuta wao, wamegundua tunachotafuta ni kidogo kuliko inachofanya serikali. Kutoa mawazo tu. Ametafutwa mwenyekiti wao wa ile network, amekamatwa. Mlisikia? Mlisikia? Amekamatwa. Kwa sababu huwezi kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ulinzi na nini? Ulinzi na nini? Alafu raia hawana usalama, wewe unasema ni amiri jeshi bado. Si uachie hicho cheo umpe mtu mwingine. Wale watoto wamekamatwa kwa sababu CCM haitaki mawazo tofauti. Kuwakamata wale watoto hakuondoi ukweli kwamba tatizo la ajira lipo au limeisha. Baada ya kuwakamata tatizo limeisha. Kuwakamata wale watoto hakuondoi ukweli kwamba mawazo yale ya kudai ajira yataendelea kuishi kwenye vichwa vyao. Na kuwakamata wale watoto kumechochea chuki.
Sisi kama mama, wamama tunaohisi uchungu na kuingia leba kwenda kujifungua, tuna maumivu makubwa sana ya kuwapoteza watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishi kando kando ya Serengeti. Tembo hawezi kuguswa. Akiguswa tembo watakamata kijiji kizima, ikiwezekana hata kata nzima. Serikali yote itahamia pale. Imefika sehemu serikali inathamini wanyama kuliko binadamu. Kwa hiyo mimi naomba kusema, Mheshimiwa Rais, wewe ni mwanamke. Hebu jaribu kuvaa uhusika kwamba ni mtoto wako ametekwa, ameuawa ama amepoteza. Atahisi uchungu sana. Kwa mimi niombe kusema, mimi kama mama na mwenyekiti wa Chadema, tuseme sisi wa mama tumekataa hayo mambo ya utekaji, hatuhitaji tena kusikia mambo haya yakiendelea. Kwa hiyo tunaomba serikali ya chama cha
mambo kidogo, lakini huko nyuma tulitembea. Lakini siri kubwa, watu wa Mara, hebu tuwe wajasiri, tutaacha mambo mengine, tutengeneze ujumbe, tuwafundishe hao watu wengine pia kwamba sasa ifike mahali elimu itumike, watu wapate ushauri, watu wapewe ujumbe. Hili jambo sasa nafikiri ukizungumza habari kwamba labda ni chama hiki, ni chama kile, hapana, swala sio chama. Swala sio chama. Swala inaonekana kwamba hili jambo inaonekana kwamba serikali kwa kweli haiko makini. Tuzungumze tu ule ukweli. Haiko makini kabisa. Kwa hata nikisema kasoro, sasa wengine wanacheza kwa ufahamu. Sasa nikijaribu kuwaza, nikiangalia watu wengi waliotekwa, ukiangalia wengi wao ni wapinzani. Leo unatishwa na habari mtu mmoja katekwa kwenye chama cha CCM. Si wakati mwingine si utani tu. Wengine wanacheza na fahamu. Unajua by profession, unajua na mimi ni mwalimu mwenyekiti. Mimi nimekulia sana chini ya sasa hivi katibu nani huyu jamaa huyu Gwalugwa. Mimi nimekuzwa na huyu mtu sana katika maisha yangu yote. Lakini ninachotaka kuzungumza ni nini? Ujasiri. Kitu kingine ambacho kinawakamata watu wengi hapa ni hofu. Mimi napitaga maeneo mengi pale. Ukizungumza kwanza, mtu akivaa tu ili likoti kidogo mtu anashtuka. Uzuri mwenyekiti wangu nashukuru kwa kunikaribisha. Uzuri mimi najichanganyaga na watu. Kwenye kahawa napita kila mahali napita, mimi ni mtumishi wa Mungu, sema amen. Mimi nataka haki, nampenda mtu anayependa haki. Mimi hela zako hata kwa rushwa sizitaki. Hata ungeleta kanisani. Mimi niwashauri kitu kimoja, tutoe azimio moja.
Hakuna kutekwa mkoa wa Mara. Kwa staili gani nikwambie sasa? Jamani, mnaona hivyo vitongoji, hii kitongoji unaweza kuona ni mtu wa chini sana. Lakini nakuhakikishia hivi, huyu afisa usalama unayesema kwamba anakuja kumkamata mtu, ajieleze. Kwani kuna ubaya gani? Kujieleza kuna ubaya gani kwamba wewe ni mtu wa serikali?